Askofu wa kanisa la Anglikana Diocese ya Western Tanganyika, Mshamu Emmanuel Bwata, amewataka wanasiasa mkoani Kigoma kuacha kutumia nyumba za ibada kama jukwaa la kufanya siasa za kuomba kura, badala yake waende kwa ajili ya kuombewa tu. Askofu Bwata amesema anaamini swala la siasa liko kwenye maisha yao na tayari ameshawaagiza wachungaji wote wa kanisa la Anglikana Diocese ya Western Tanganyika kutokubali swala hilo la wanasiasa kutumia nyumba za ibada kufanyia kampeni.
Mwiko kutumia makanisa kwa ajili ya kufanyia hizo politics. Siasa zote zifanyike nje ya kanisa. Ukija kanisani wewe ni muumini wetu, ukitoka nje nenda kule. Tuheshimu madhabahu, tuheshimu kanisa. Sisi tunapowaona ninyi, tunawaona wote watu wa Yesu Kristo mnakuja kanisani. Basi naomba kanisani pasiwe mahali pa kufanyia siasa. Hilo naomba sana ulisimamie. Tunataka kanisa na kanda yetu itembee kwa mapenzi ya Mungu, sio kwa mapenzi ya wanasiasa. Hakuna mgombea huru, na msije mkajaribiwa. Na wachungaji nimeshawaambieni, msije mkajaribiwa mkajiingiza kwenye hizo siasa. Kazi yenu hiyo ni kuhamasisha waumini wenu wachukue fomu, la pili muwaombee. Baada ya hapo wakimaliza waende huko, kura zinatafutwa huko nje, ndiko kuna watu ambao sasa mkapepete huko siasa yenyewe sasa.
Kwa upande wao, baadhi ya wachungaji wa makanisa ya Anglikana Diocese ya Western Tanganyika wamesema watatii maagizo hayo.
Maana kanisani ni nani tumlete wakati kanisani tuna watu wa vyama vingi? Kwa hiyo baba askofu ameelekeza tena zaidi ya yote, tunatakiwa kulikemea sisi kama viongozi wa dini ambao Mungu ametuweka kuleta amani.
Kubwa ni hiyo tu ya kutenganisha. Tujue tukija kanisani tumekuja kwenye masuala yanayohusu kanisa, na tujue mahali ambapo tunaweza tukafanyia siasa, basi ni kwenye uwanja wa siasa na wala sio kanisani kama Baba Askofu alivyosema.
Fanueli Kisabo, diwani wa kata ya Murusi kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, amesema wamepokea maelekezo ya Askofu Bwata, lakini viongozi wa dini wanatakiwa kuwa na msimamo ili kuondoa hali hiyo ya kuitumia nyumba ya ibada kama jukwaa la kuombea kura.
Na ninakubaliana na yeye kwa sehemu kubwa. Wanasiasa wamegeuza sehemu za ibada kufanyia siasa, na hili suala liko pande zote pia. Hata viongozi wa makanisa na misikiti wamegeuza wanasiasa kama mitaji yao. Kuna wakati wanawatumia wanasiasa kufanikisha mambo yao, na wanasiasa wanatumia madhabahu kufanikisha mambo yao. Kitu ambacho naweza nikakubaliana na yeye na nikasisitiza ni kwamba kama kanisa litakuwa na msimamo ya kutofanya kugeuza madhabahu ambayo yanatumika kuhubiri Injili na wakati huo kuhubiri siasa, watakuwa wamefanya jambo la maana sana. Isipokuwa madhaifu makubwa yako kwa viongozi wa dini, ndio wanawakaribisha kuingia madhabahuni, kwa sababu wanasiasa hawajipeleki madhabahuni, wanaitwa na kukaribishwa na viongozi wa dini.